Baba wa Taifa katika awamu yake aliweza kujenga viwanda, alifanya mambo mazuri sana, ambapo Rais Magufuli sasa hivi anayasimamia hayo masuala na anayaendeleza. Sasa ni miaka 20 hivi. Baba wa Taifa letu alifanya mambo mengi sana. Sijui mnanielewa Tanzania. Nchi za wenzetu mkiangalia ile siku ya Mandela Day inakuwaga imeandaliwa kweli kweli. Mandela alikaa jela miaka 20 na lakini baada ya kutoka hakutoka tu hivi hivi. Tukumbuke kwamba wazungu wako pale mpaka leo, yanayoendelea pale mnayaona. Lakini baba wa taifa alikuwa na mapenzi ya dhati, aliweza kutusacrifice sisi Watanzania wake na kuweza kwenda kupigania nchi za wenzetu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo watu wanajaribu kulizimazima. Sisi Watanzania tunajivunia nini kama sio baba wa taifa? Mimi nimekuja hapa sijaja, nimesema hii nimeona mambo ya family family family. Baba wa taifa ni masuala ya watu wote.
Maadhimisho haya yatakuwa na mambo makuu manne. Swala la kwanza, ujumbe wa kwanza utakaotawala ni jitambue. Nitatoa nafasi kwa baadhi ya wajumbe watafafanua baadhi ya mambo haya yanayozungumza hapa. Swala la pili itakuwa tabasamu, tunza mazingira. La tatu itakuwa mama rudi jikoni, na la nne uzalendo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kutakuwa na matukio mengine uwanjani pale, kwa mfano mazoezi ya kuchangia damu, swala zima la mazingira, utahusika pia kupanda miti baadhi ya maeneo yatakapokuwa yamepangwa. Kuna watakao kuja kushiriki pale, kwa mfano uandikishaji wa NIDA na kadhalika, na mambo kama haya yatakuwepo uwanjani ya aina mbalimbali, na watu wa aina mbalimbali watakuwa wanashiriki katika shughuli zao pale.